Sawa, naitwa Hussein, ni producer wa kipindi cha Leo Tena Clouds FM. Niko Manga Pwani, sehemu ambapo tumekuja kumpumzisha rais wa awamu ya pili Alhaji Ally Hassan Mwinyi. Niko na mwenyeji wa eneo ambalo linafanyika maziko. Unaitwa nani Faza?
Jina Ally Juma Nuru,
Unaishi maeneo haya kwa muda gani sasa hivi?
na miaka 53.
Miaka 53. Nimesikia kwamba moja kati ya kitu kinachovutia katika eneo hili ni kwamba kijana anayetarajia kuoa katika kijiji hiki mnamsaidia ujenzi wa nyumba yake.
Tumeshirikiana kwenye ujenzi mpaka kumuozesha. Umoja huo upo
Umoja huko mpaka leo mpaka kesho.
mpaka leo mpaka kesho, isipokuwa nawaambia wenzie kwa utaratibu, anaambia kwa mabibi, panapo ugumu utasaidiwa.
Utamaduni huu umeanza mwaka gani?
Utamaduni huu tumeurithi kwa wazee
Tangu kipindi Mwinyi analelewa hapa.
toka kipindi hicho. Wazee walikuwa wanasaidiana hivyo toka nyumba za miti, wanajenga, wanaezeka, wanasaidiana mpaka wanaoa mtu. Utamaduni huu tumeukuta kwa wazee wetu.
Kwa wakati huo ulikuwa ni ujenzi wa nyumba za makuti. Sasa hivi ikoje?
Sasa hii nyumba za matofali tunasaidiana vile vile katika huduma. Huduma mwenyewe unaanza kutafuta nguvu, tofali ukasaidiwa, ulipokwama unasaidiwa mpaka wanafikia hatua kuoa.
Kwa hiyo wanakijiji wote wanakusanyika, hasa wanaume au na wanawake pia wanashiriki.
Wanaume wanasaidiana kwa utaratibu wao wa wanaume, na wanawake wanasaidiana kwa utaratibu wao wanawake.
Aha.
Wanawake anaozesha mfano, huyu ana mwiko, huyu ana chujio, wanasaidiana kwa utaratibu wao, au mfumo wa kichai wanasaidiana hivyo hivyo mpaka kesho.
Utaratibu wa kijiji cha Manga Pwani ambako tunampumzisha mzee wetu Rais wa awamu ya pili mstaafu Alhaji Ally Hassan Mwinyi.
Naam,
Ndo kama ambavyo umesikia hapa, ni mmoja kati ya majirani wa karibu kabisa wa familia na amethibitisha kwamba mpaka sasa hivi utaratibu wa kuchangia vijana wanaotarajia kuoa kwa kuwajengea nyumba bado unaendelea mpaka sasa hivi. Na juu mnapaua nini, bati au kitu gani?
wanawezeka bado kwa sasa hivi, mfano kuwezeka au kufunika.
Wewe pia ulifanyiwa hivyo?
Mimi pia ndio tumesaidiwa, tumerudi kwa tunasaidiana.
Ally Hassan Mwinyi aliwahi kushiriki katika utaratibu huo?
Huo mfumo tumewakuta wazee wao pamoja na wao. Kwa kifupi tunaendelea tu sisi.
Aha. Safi.